Na wanakandarasi wanaoshirikishwa chini ya chama cha wakandarasi wa kaunti ya Siaya wanatishia kulemaza shughuli za serikali ya kaunti hiyo kutokana na madai ya malimbikizo ya fedha wanazodaiwa yanayofikia mamilioni ya pesa. Kupitia chama chao, wanakandarasi hao wanasema endapo hawatalipwa ndani ya muda wa wiki 2 zijazo, watachukua hatua kali zitakazovuruga utendakazi wa serikali ya kaunti. Wakizungumza na wanahabari mjini Siaya, wanakandarasi wakiongozwa na mwenyekiti wao Francis Amolo wanalalamikia kile wanachokitaja kuwa upendeleo katika ulipaji wa madeni, wakidai kuwa maafisa wa hazina ya kaunti hulipa kampuni wanazozipendelea huku wakipuuza wanakandarasi wadogo. Wanaonya kuwa wako tayari kutumia mbinu zote kuhakikisha huduma katika afisi za kaunti zinasimama na kuwa hawataruhusu serikali ya kaunti hiyo kuitisha zabuni mpya bila kulipa madeni ya awali.
Decentralization ililetewa wananchi wa kawaida, ililetewa watu wa chini. Wakati sisi tunalipwa, ndio watu wa pick up wanapata pesa, ndio mama mboga anapata pesa, ndio mama mena anapata pesa. Lakini kama wanalipa sasa contractors wale wakubwa wakubwa wenye wanaishi Nairobi na sisi hatulipwi, itakuwa hatuna faida na county government. Tunaongea na governor because yeye ndio CEO ya county government.
Tumetembea na tumetembea na tumeandika barua. Tumeandika barua mengi sana. Ofisi ya governor hakuna majibu. Ofisi ya finance hakuna majibu. Kwa hizo ofisi zote tumeandika barua. Naomba governor atuambie kwamba ni siku gani anaweza patikana kwa ofisi na kutane na sisi.
Tuko na shida. Shida yetu ni kupata kazi hapa Siaya County ni ngumu, lakini tukishang'ang'ana tukapata, hatulipwi. Na sisi bado ni contractors wadogo wadogo, hatuna pesa. Lakini hapa Siaya mabenki wanatujua, hawawezi kutupatia maloan. Inabidi tuende wapi? Kwa Shylock. Shylock akikupa pesa anataka ulipe na 30% interest. Na anataka akikupa muda nyingi ni miezi 3. Juu anaamini kwa miezi 3 utakuwa unalipwa, lakini sisi tutalipwa after 1 year. Kumaanisha hata tukilipwa hii pesa yote tunapelekea Shylock.